Vigezo vya kumpenda Yesu. Andika tu namna ile vigezo, na sidhani kama tutalimaliza somo hili leo, kwa sababu inabidi nipitie vigezo kadha wa kadha. Andika tu kichwa, vigezo vya kumpenda Yesu. Unaweza kusema baada yangu, vigezo vya kumpenda Yesu. Ongeza sauti tena kidogo. Ongeza tena sauti kidogo. Waisraeli wamekaa chini ya Farao zaidi ya miaka 400. Wameteswa sana, wamefanyishwa kazi ngumu sana, na wengi wamekufa kwa sababu ya kazi ngumu za Farao. Na kila mara walikuwa wanalia, Mungu tusaidie, Mungu, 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 Mungu tusaidie. Wasomaji wa Biblia, si tunaelewa namna hiyo? Mungu akaweka utaratibu Musa azaliwe. Musa akaja akawatoa Waisraeli katika utumwa. Mimi niwaambie hivi, Waisraeli wenyewe pamoja na wingi wao, kwa jitihada zozote ambazo wangezifanya, wasingeweza kujitoa Misri. Mnanielewa ninachokisema? Yaani wao kutoka Misri ilibaki ni Mungu peke yake awasaidie. Na wao kwa sababu walijua hawawezi, ndio maana wakamlilia Mungu. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu tutoe chini ya kongwa la utumwa. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 7 na sura ya 8, ni vilio vya Waisraeli wakati wanataka Mungu awatoe. Musa alipokuja, kwa uwezo wa Mungu mwenyewe, Waisraeli wakatolewa Misri. Wameondoka. Biblia inasema walipojua ni Mungu amemtumia Musa kuwatoa, walitoka Misri kwa namna gani? Kwa jeuri. Hii jeuri wameipata wapi? Si ni Mungu ndiye amefanya wawe na jeuri. Wametoka Misri kwa jeuri, maana wanajua Farao na Wamisri wakiwafuata hawawawezi kwa sababu wana Mungu aliye hai. Wamefika kando ya mto wa Yordan, kando ya bahari ya Shamu. Kule wazo limemjia Farao, tuwafuate, hawa ni watumwa. Kina nani watatujengea mapiramidi? Kina nani watafanya usafi? Tuwarudishe. Wamefika kando ya bahari ya Shamu, nyuma majeshi yanakuja, huku kuna bahari ya Shamu, kushoto na kulia wamezungukwa na milima. Walianza kumlilia Musa. Vile anavyosema Musa naye akamwendea Mungu. Mungu, wale jamaa ndio hawa hapa. Biblia yangu inasema Mungu alimtuma malaika huyu mmoja. Malaika alikuwa anatembea mbele yao wakati wametoka Misri, alikuwa mbele yao. Baada ya majeshi ya Farao yanafuata, Mungu alimwambia malaika, hebu rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma. Akarudi nyuma, akatimua vumbi, kikatokea kimbunga cha hatari. Magari ya Farao, ya majeshi ya Farao yakapunguza mwendo. Ye mwenyewe yule yule malaika anaitwa ndani ya Biblia malaika wa Bwana. Akaenda akaanza kulegeza zile nati za magari. Huku gari inatembea, malaika analegeza. Baadaye vile vimagari vya Wafilisti vinaanza Kwenda ovyo, spidi ikapungua. Kwa jitihada ya Waisraeli wangeweza hiyo. Wakati huo huo malaika anashughulika na Wamisri. Mungu anamwambia Musa, nyosha hiyo fimbo. Kunyosha hivi juu ya bahari, bahari kagawanyika. Kitu ambacho walikuwa hawajawahi kuiona bahari hiyo inagawanyika. Mungu ambaye ametutoa Misri jeuri, leo sasa ametugawanyishia bahari ya Shamu. Biblia inasema wakavuka kama nchi kavu. Na wale wa Misri si waliwafuata, hawakukata tamaa. Kamanda wao anawaambia ingieni, wafuate huko huko. Nati za magari zimelegezwa. Biblia inasema kuwafikia ilishindikana kwa sababu Mungu aliwapigania watu wake. Mungu hapo anajaribu kuonyesha upendo, upendo wa dhati kwa watu wake. Baada ya kuvuka ng'ambo, Mungu alirudisha ile bahari ikawafunika wa Misri wote. Walikufa maelfu kwa maelfu ya Wamisri. Waisraeli walivyofika ng'ambo kule waliimba. Miriam dada yake Musa akachukua na gitaa, wakawa wanazunguka kama jinsi mnavyozungukaga hapa. Anapiga gitaa, wa mama, mabinti wanacheza. Wanaona ni nani kawaokoa? Mungu. Wakatokea kumfurahia Mungu. Wanachangamka kwa ajili ya Mungu. Wanaona huyu Mungu hapana, huyu Mungu kiboko, huyu Mungu anaweza. Kwani zilipita siku hata wiki haijaisha, wakabadilika. Wameanza kuingia jangwani. Wanamwambia Musa, kwani kule Misri mlikotutoa mmeona hakuna makaburi mpaka uje tulete tufie jangwani? Wale wale ambao Mungu kawaganyishia bahari ya Shamu walishasahau, hata wiki haijaisha. Lawama kwa Mungu kibao. Yaani wakaanza kusema, si bora mngetuacha tuendelee kumtumikia Farao, sasa huku na nini na nini. Si ndivyo wanadamu walivyo? Ni wepesi sana wa kusahau. Tunasahau fadhila za Mungu kwa haraka sana. Na ndiyo maana kumpenda Mungu kwetu sasa ni kidogo sana, ni kiduchu. Mungu wetu anatupenda, lakini anatamani kuona na watu wake aliyojiumbia mwenyewe wakionyesha kumpenda Mungu. Simeona ni wangapi tunampenda Yesu, wengine hawanyoshi kwa sababu dhamiri zao wenyewe zinawaonyesha mimi kwa kweli nipo nipo. Na hivi ndivyo ilivyo. Kumpenda Yesu, naomba nisikilize vizuri, sio kwa sababu una huduma kanisani. Kuna watu wengi wanasali hawampendi Yesu. Na nielewa ninachokisema. Kuna watu wengi sana, hata wachungaji, maaskofu, mitume, manabii, wanakwaya, mashemasi, washirika, wengi hawampendi Yesu. Kwani hujui Waisraeli pamoja na kuvushwa na kufanyiwa mambo makubwa, wamedai nyama wakaletewa kwale, wamedai mikate Mungu akawanyeshea mvua ya mana, wamedai nini maji, Mungu akawatolea maji kwenye mwamba. Kila walichokitaka Mungu akawapa pale jangwani. Lakini kafika mwisho wa siku wanamwambia Haruni, tutengenezee ndama. Haruni akatengeneza ndama, wakaanza kuiabudu yule ndama, akasema huyu ndiye Mungu aliyetutoa Misri. Mungu akupendeje hapo? Mungu akusaidieje?
Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Kama tungepewa neema ya kuona wema wa Mungu katika maisha yetu, tusingecheza na Mungu. Wengi wetu tunasahau. Hebu piga picha. Ni mangapi Mungu amekusaidia? Umesafiri mara ngapi Mungu akakuepusha na ajali? Umeugua mara ngapi Mungu akakuponya? Ni matendo mangapi ya Mungu juu ya maisha yako ambayo kwa hayo ungekuwa na haki ya kusema na mimi acha nimpende Mungu inavyotakiwa? Ni wangapi wa umri wako ambao wamekufa, hawapo leo, lakini wewe unaishi? Au upo kwa sababu wewe ni mjanja eti unaendelea kuishi kwa sababu wewe unajua kutunza afya yako eti? Yuko Mungu anayekulinda. Mwanadamu, fika mahali tafakari sana mambo ambayo Mungu amekutendea. Haya mambo ambayo Mungu amekutendea, ukipata muda, inama, inuka, tafakari, fikiri kwa kina, alafu uchukue uamuzi mwenyewe kwamba nionyeshe kumpenda Mungu au la. Unajua ni rahisi pia nikiuliza namna hii, wangapi wanampenda Yesu, watu wakapunga mikono hivi, ni rahisi sana. Lakini lazima tuangalie ni kweli hatufanani na wale wa Israeli ambao Mungu amewafanyia mengi, lakini bado wanafika mahali wanachukua sanamu ya ndama wanasema ndiye Mungu. Kanisa, Bwana tusaidie sana. Okay, ngoja niache Agano la Kale. Utasema askofu, unasema mambo ya Agano la Kale, hapa ni Agano Jipya. Tumchukue Yesu mwenyewe. Yesu amekuja duniani, Biblia inasema amekuja na kuokoa kile kilichopotea. Na natamani mnijibu, Yesu alivyokuja duniani, je, kuna jambo lolote baya alilowahi kuwatendea wanadamu? Labda hujanielewa, nirudi kuuliza tena. Yesu akiwa hapa duniani, je, kuna jambo lolote baya alilowahi kuwatendea wanadamu? Kila alichowafanyia wanadamu si kilikuwa chema jamani? Walikuwa wanaenda na wagonjwa wao. Yesu, angalia mgonjwa wangu huyu, Yesu anamponya bure. Wengine wanatokwa damu, anawaponya. Wenye ukoma anawatakasa, viziwi anawafungua wanasikia, mabubu wanasema, vipofu Wanaona amewatendea miujiza mpaka amefika hatua watu wamekufa, anaenda kuwafufua. Hivi mtu anayekufanyia mambo ya namna hiyo, wewe ungempenda kwa kiasi gani? Kanisa, mnanielewa vizuri? Huyu mtu amekuona wewe ni mgonjwa, akakuponya, au ulikuwa umekufa, wakaja wakamuita kwamba rafiki yako amekufa, Baraka, kuna rafiki yako amekufa, kagongwa na gari. Unakwenda unatumia maombi au nini unavyojua, anafufuka. Huyo rafiki yako anakuwa hai tena. Huyo aliyefufuliwa atampenda kwa kiwango gani huyo aliyemfufua? Naamini angempenda sana. Sema amina. Kwani hamjui kwamba Yesu mpaka watu walikuwa wanamfuata kwa sababu alikuwa anawapa chakula? Anaombea mikate, samaki, watu wanakula mikate na samaki. Kawafanyia maajabu mengi mengi mengi. Matendo ya Yesu kwa watu yalikuwa ni mengi na yote yalikuwa ni mema. Kama unanifuata vizuri, piga kelele, sema amen. Lakini mwisho wa siku ilikuwaje? Walimshukuru na kuonyesha upendo kwa mema aliyowafanyia. Mefika mahali Yesu yuko mbele ya Pilato. Pilato alikuwa anataka kujitahidi Yesu asife, lakini watu wote, Biblia inasema watu wote, baada ya kuulizwa na Pilato, niwafungulie nani kati ya Baraba na huyu Yesu? Baraba alikuwa ni jambazi, Baraba alikuwa ni muuaji, Baraba alikuwa ni mhalifu, Baraba alikuwa ni mtenda mabaya. Kasimamishwa hapo, yule mtu mwovu mchafu asiyefaa katika jamii, na Yesu mtenda mema yuko hapa. Pilato anauliza, nani niwafungulie? Biblia inasema wote wakasema nani afunguliwe? Watu wote walimtaka nani? Mbona mnaongea kwa unyonge? Mnanielewa ninachokisema? Watu walimtaka nani afunguliwe na nani asulubiwe? Tena wanasema Baraba afunguliwe, Yesu asulubiwe. Dakika hiyo wameshasahau kwamba amewaponya wagonjwa wao, wameshasahau kwamba amefufua wafu wao, wameshasahau kwamba amewalisha chakula, wameshasahau kwamba amewatendea miujiza mingi, wameshasahau mema yote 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 yote, wamesahau yote. Sikia ujasiri wa kusema Yesu asulubiwe. Mwanadamu amekuwa kiumbe wa ajabu. Laiti tungelikumbuka wema wa Mungu, laiti tungekumbuka upendo wa Mungu kwetu, tungejitahidi tunavyoweza na sisi tumpende Mungu. Tungejitahidi kadri ya uwezo wetu tumpende Yesu. Kanisa, haleluya.
Kaniulize tena, wangapi mnasema mimi ninagundua katika maisha yangu, yani maisha yako hayo unayoishi, ukijitathmini unagundua kwamba kuna mengi ambayo Mungu ameyafanya kwako. Tuone mkono namna hii. Hivi unajua kuna watu wa umri wako wamekufa? Mnajua? Tena walikuwa wazuri, lakini Mungu kawachukua. Kwa nini bado upo? Hata usipofikiri mengi, fikiria tu hata jambo dogo. Wewe leo uko Dar es Salaam, kijijini kwenu kule ulikotoka hakuna watu wanaotamani kuja kuishi Dar es Salaam. Kwa nini wewe ndiye utoke kijijini uje uishi Dar es Salaam, na wako wengine kijijini wengi wanatamani, mpaka wengine wanakupigia simu, bwana ngoja na mimi nije huko kidogo na nini. Kwa nini wewe Mungu akuruhusu kuja Dar es Salaam, wenzako wabaki kijijini? Hata hilo tu usemi asante kwa Mungu, hata hilo tu. Hebu kila mmoja wetu Mungu ampe neema ya kumpenda. Mungu afungue akili zetu, mioyo yetu, tumpende Yesu sawa sawa. Piga kelele haleluya. Mungu anatafuta mtu anayemaanisha kumpenda. Mungu anatafuta mtu ambaye yuko tayari. Mungu sio binamu yetu, Mungu sio mjomba. Tusicheze na Mungu. Ikiwa ametuhifadhi ni kwa neema yake. Akiamua kutumaliza ni sekunde. Waisraeli ilifika mahali walimkera. Mungu anaonyesha upendo, wao hawapendi. Mungu anaonyesha upendo, wao hawampendi. Kulikuwa na kabila la Kora na wana wa Dathani, walikuwa jumla watu 24,000. Mungu alimwambia Musa, sogea pembeni. Ardhi hii ilipasuka kiki kiki kiki, wakadumbukia watu 24,000, alafu ardhi ikajifunga yote. Mungu ana hasara. Mbona alimaliza watu wote kwa gharika, kaacha watu 8? Na bado anaweza kuimaliza dunia yote hii, akaacha hata watu wawili, akaanza dunia nyingine. Bado Mungu anaweza. Ukileta mchezo kwa Mungu, Mungu sio mjomba wako, sio binamu yako, sio baba yako mdogo. Tuwe na heshima kwa Mungu wetu. Kumbuka mangapi aliyofanya ili kwamba uonyeshe heshima kwake na umpende. Sema wote amina. Sasa unaweza kusema nitampendaje Mungu? Wengine wanafikiri mtu anayempenda Mungu ni yule anayerukaruka hapa na kolasi na nini, jasho linamtoka, huyu anampenda Mungu. Hata mapepo yanaweza kufanya hivyo. Na vigezo vya kibiblia. Na hivi vigezo vitatupa picha kwamba nimo ndani ya kanisa, ni Mkristo, ni mshirika, ninampenda Mungu kweli. Kinyume cha kupenda ni nini? Ni nini? Aha. Fungua Yohana, Injili iliyoandikwa na Yohana sura ya 15.
Andiko Yohana 15, angalia mstari wa 23. Ningetamani nione kama kuna watu wepesi wanaweza kunisaidia kusoma. Hebu tuseme wote, yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Aha, kumbe kuna watu wanaweza kumchukia Yesu. Au niulize hivi, kumbe kuna uwezekano wa watu kumchukia Yesu? Kumbe kama humpendi basi ujue unafanya nini. Sasa unaweza kusema mimi namchukiaje? Mimi mbona naimba tenzi? Mimi mbona namchezea? Mimi mbona nafanya hivi? Hivi si vigezo. Leo nataka tuanze kujifunza kigezo kimoja kimoja. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Nenda sura ya 14 sasa. Yohana ile ile 14. Nenda tusomee mstari wa 21 hadi 25. Ndiyo. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Hebu tuseme wote, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Mtu akinipenda. Hebu subiri kidogo. Tunakuta kitu kingine hapa. Anasema mtu akinipenda atafanya nini? Atafanya nini? Sasa niulizie uliyekaa naye, je, unampenda Yesu? Kumbe tunaona kama kweli utaonyesha kumpenda Yesu, lazima ushike nini? Neno langu. Lazima ushike neno lake. Ehe. Asiyenipenda atashikaje wakati hampendi? Amen. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Ule mstari wa 21 ameanza kusema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye. Kwa lugha nyingine, mtu anaposema mimi nampenda Yesu, mimi nampenda Yesu, lazima uzijue amri za Mungu na uzishike. Ngoja tu niende polepole. Wengine naweza nikafundisha vitu vikaonekana vigumu kwao. Niende kwa lugha rahisi. Niulize, amri za Mungu ni ngapi? Nyingi. Sio 10. Ni zile 10 ni walizopewa Waisraeli peke yao. Sisi tunazo nyingi. Kuna watu fulani walinijia wanataka nishike Sabato. Kaniambia, Fred, angalia, kama unampenda Yesu shika amri zake, amri 10. Wakanisomea zile amri 10 kwenye Kumbukumbu la Torati 5.
Kamwambia hujui. Amri za Mungu sio hizo 10 tu, amri za Mungu ni nyingi. Ukisoma kitabu cha Kutoka, ni Mwanzo 26 mstari wa 5, tunaona Ibrahim alizishika amri za Mungu, na wakati zile 10 zilikuwa hazijaja. Ukisoma Samueli wa kwanza 15 mstari wa 12, Samueli anasema nimetekeleza amri ya Bwana. Ilikuwa sio Samueli, ilikuwa ni Sauli. Sauli anasema nimetekeleza amri ya Bwana. Amri ipi? Sio katika zile 10. Amri ya Mungu ni chochote ambacho Mungu anataka tufanye, tunafanya. Kile ambacho Mungu hataki tufanye, tunaacha. Ni amri ya nani hiyo? Kanisa sema amina. Sijakusikia, sema amina. Kama unaandika, andika hivi. Mtu anayempenda Yesu lazima, ile lazima uiweke kwa herufi kubwa ukiweza. Lazima azishike amri zake. Kama unampenda Yesu, shika amri. Shika amri. Kile unachoamrishwa, shika. Na labda nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi Mungu anapotaka kusema na watu wake, anatumia mtu. Jamani, mnanielewa vizuri? Alipotaka kuwatoa Waisraeli jangwa na utumwani, alitumia mtu. Kila mara anapotaka kusema na watu, anatumia mtu. Kuna watu ambao wako tayari kusikia Mungu anasema nini. Yale ambayo wanaleta yasiyo kinyume na neno la Mungu, yanayoendana na neno la Mungu, hayo tuyashike bila maswali. Ndio kushika amri. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Tusomee mstari wa 3, tusomee mstari wa 3 hadi wa 5. Ikiwa tunafanya nini? Tunashika amri zake. Mwongo.
Lakini alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Ashikae neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umefanya nini?
Umekamilika kweli kweli.
Umekamilika kweli kweli.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Amen.
Amen. Watu wa Mungu tuseme wote amen.
Amen.
Watu wa Mungu. Kumbe amri za Mungu zinapatikana katika neno la Mungu. Ili useme ninampenda Mungu, sio bla bla, sio maneno maneno. Shika amri zake, na amri zake, maagizo yake, sheria zake zimo ndani ya neno la Mungu. Nje ya neno la Mungu ni dini. Jamani, naeleweka vizuri? Ni dini. Ni kudanganyana na kujirisha upepo. Ni maombi yangu kwa Mungu kwamba kila mmoja ndani ya kanisa hili angekuwa ni mtu anayelishika neno.
Ni afadhali kushika neno kuliko kushika dini. Dini ni mbaya sana. Kuna watu wameshika dini, wameshikilia vyeo vyao, nyadhifa zao, lakini hawajashika neno. Ndio maana leo, kwa sababu watu hawataki kushika neno, uliza wangapi wanatembea na Biblia au na Biblia. Bwana sifiwe, amen. Lakini hana neno. Hana nini? Alafu kitu cha ajabu, wengine ukiwauliza sasa tayari ananuna, anakasirika, unanifuatilia maisha na hivi na vile. Wewe kiumbe gani wewe? Hivi wewe kiumbe gani? Mtu anapokusogeza kwa Mungu unanuna kwa nini? Ni wajibu wetu tuhakikishe tunakuwa na neno. Katika Wakolosai 3:16 Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa kiasi gani? Wapi sasa? Hebu tuseme wote, neno la Kristo. Malizia, sema tena. Hivi kweli wana EMPCT Tegeta, neno la Kristo limekaa kwa wingi ndani yetu? Wangapi mmekuja na Biblia? Sio unyoshe kidole, nyosha Biblia. Mwingine anaweza kuja na tenzi anafikiri ndio Biblia. Wale wote mnaona macho chini, maana yake ni haya hizo. Kwa waimbaji, angalieni huku kwa waimbaji. Asanteni. Sasa hao wachache ambao hawajajitambua, tuna uwezo wa kuwasaidia wabadilike. Sikiliza, kwa nini iwe hivi? Watu wetu wamekuwa na masikio yasiyoelewa. Tukisema wanaona tunawaonea, tukinyamaza kimya wanaendelea kuharibika. Biblia yangu inasema Mathayo 24 mstari wa 12. Mathayo sura ya 24 mstari wa 12. Biblia inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utafanya nini? Upendo wa wengi unapoa kwa sababu ya maasi yameongezeka. Okay. Najua ninaweza nikawa naongea na vijana ambao wamezaliwa miaka ya karibuni. Wengi unakuta wamezaliwa 1990, 1985, hamjui dunia ilikotokea. Lakini mimi kidogo nimeona Wapentekoste wanaoitwa Wapentekoste walivyokuwa na leo hii tofauti. Mnanielewa ninachokisema? Wapentekoste kama Wapentekoste enzi hizo walimpenda Mungu sio polepole. Walimpenda Mungu sio polepole. Walikuwa ni watu wanampenda Mungu sana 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 sana. Enzi hizo hakuna mtu ambaye angesema siendi kanisani eti mvua imenyesha. Enzi hizo ulikuwa huwezi kukuta mtu wa namna ile. Kwanza nasikia fahari alowane kwa ajili ya Kristo. Lakini leo hii washirika tuliobaki nao wanabaki wanajidekeza kama mikuku ya intachiki. Ikitokea manyunyu tu kidogo nasema Hata hivyo waulize tu watu ambao hawajaja, vipi? Kwani nyie hamkuona mvua? Okay, kama tuliiona, hawa waliotoka Kimara Wakina Eliudi hawa Kibamba kupita Kimara, waliotoka Kibamba haikunyesha, eti haijanyesha kwenu. Imeanza saa 5 usiku ikaisha saa 6 usiku. Yaani mmekuja nayo. Sawa. Huyu nani Sajigwa kule anakokaa ni wapi kule? Kinondo. Hakuna daladala wala nini. Kile anasema siwezi kushinda nyumbani, nijitose niende. Sikiliza niwaambie, kuzishika amri za Mungu ndio kumpenda Mungu. Yeye azishikae amri zangu ndiye anaye ipenda. Ongezeko la maasi limefanya upendo sasa upoe. Sasa siku za leo sisemi tena kwamba upendo umepoa, badala yake upendo umekwisha. Upendo kwa Mungu leo umekwisha. Tumerudi kule kule kama kwa wana wa Israeli. Mungu amewatendea mengi, lakini wanaona yote ovyo. Mungu amewalinda, lakini wanaona Mungu kama anacheza na tope. Upendo kwa Mungu hakuna tena. Ndio maana watu wanapenda vya Mungu, lakini Mungu mwenyewe hawampendi. Si ndio? Hapa tukisema njoo Mungu akupe gari, njoo Mungu akupe tiketi ya kwenda Ulaya, watakanyagana hapa. Njoo Mungu akuponye, watakanyagana hapa. Vya Mungu watu wanavitaka, lakini Mungu mwenyewe hatuna shida naye. Na hii ni hatari sana. Ni hatari sana. Kanisa linakoelekea ni sehemu ya hatari sana. Jamani, Mungu atusaidie. Okay. Ngoja nimalize hivi. Tumesema nafundisha dalili za kumpenda Yesu, si ndio somo lenyewe? Kama unakumbuka nimesema dalili moja ya kumpenda Yesu ni kufanya nini? Kuzishika amri, na amri zake ziko wapi? Ndani ya neno lake. Nimeeleweka vizuri pale? Ukisema mimi nampenda Yesu na huku uzishiki amri zake, Biblia imetaja pale, nasema wewe ni mwongo. Sio mimi, Biblia ndiyo imesema, waraka wa kwanza wa Yohana. Nasema kama unasema unampenda Yesu na amri zake uzishiki, wewe ni mwongo. Na waongo wote sehemu yao ni wapi? Katika ziwa la moto. Ukishaitwa mwongo, maana yake huna nafasi katika ufalme wa Mungu. Kanisa, Bwana tusaidie. Okay. Leo nataka nikupe amri mojawapo ambayo Yesu anataka tuishike kuonyesha kwamba sisi tunampenda. Amri yenyewe ni kuhudhuria ibada zote za kanisa. Kuhudhuria ibada zote za nini? Hiyo ni amri. Andika Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5.
Torati sura 12 na mstari wa 5. Lakini mahali atakapochagua
Soma vizuri, soma vizuri.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Amen.
Nawe wende huko mahali alipopachagua Bwana akaweka jina lake. Biblia inasema elekezeni nyuso zenu, nawe ufanye nini? Uende huko. Biblia ya Kiingereza ni nzuri sana ya New International Version. Sasa hapa hatuna Waingereza, hatuna wasomaji wengi wa Kiingereza. Lakini katika tafsiri ya NIV anasema to that place you must go. To that place you must go. Maana yake nini? Eneo hilo lazima ufanye nini? Maana yake mahali ambapo Bwana amepachagua kaweka jina lake, si ndio mahali pa kuabudia? Hapo lazima uende. Swali nataka niulize kanisa, hilo ni ombi au ni amri? Na ni amri ya nani? Ya kanisa, ya Mungu, kwamba lazima uende. Na anasema mtu anayenipenda lazima ashike amri zangu. Mojawapo ni kwamba mahali ambapo Bwana ameweka jina lake, ametaka nikamwabudu hapo, lazima niende, lazima. Kama unanifuata vizuri, piga kelele, sema amina. Kumbe kuhudhuria vipindi vya ibada kanisani ni jambo la nini? Mnavyonijibu sijatiwa moyo. Nauliza, kuhudhuria ibada za kanisa ni jambo la nini? Jambo la nini? Kwa nini wewe unakuja kwenye ibada unapojisikia? Unampenda Yesu? Anasema ukisema nampenda Mungu na hauzishiki amri zake, basi wewe ni nani? Wewe umeshaniambia hapa, mimi nampenda Yesu, punga mkono, unapunga namna hii. Lakini kwenye ibada huonekani. Maana yake huzishiki amri za Bwana. Unaenda mbingu ya nani? Jamani, mnisamehe, sijapewa injili ya kufariji. Nina injili ya kusema kweli. Maana lengo letu ni kwenda mbinguni. Iko siku nitahubiri habari za kupata magari na kwenda Ulaya na kujenga majumba na nini, lakini roho zetu ni za maana kuliko vyote hivyo. Tamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu mzima alafu apate hasara ya nafsi yake? Mungu anachotaka tuzishike amri zake. Shika amri zake, na amri yake mojawapo ni hii, ni kwamba pale alipopachagua Bwana kaweka jina lake, elekeza uso wako uende huko. Kuhudhuria ibada sio jambo la mjadala. Kuhudhuria vipindi vya kanisa sio jambo la vikao, ni swala la lazima. Unapochukua sasa, ninaenda kanisani nikijisikia, naenda kanisani nikiwa na muda, ninaenda kanisani ninapoona mazingira yameruhusu, hujampenda Yesu bado. Badala yake unamchukia. Utasema mimi namchukiaje? Amesema lazima uende, wewe unasema na mimi lazima siendi. Kuna mtu mwingine unaweza kusikia anakuambia, unajua mchungaji, kuja kanisani nauli shida, unaona siwezi kuja kanisani kwa sababu sina nauli. Namkumbuka bibi mmoja, sijui kama mnaweza mkawa mnakumbuka wale tuliokuwa nao kule Chasimba. Kulikuwa na bibi fulani hivi, amefariki yule bibi maskini, sijui bibi Rwechungura, wala sikufahamu.
Yo, yule bibi alikuwa mshirika wangu, hana nauli, anatembea kwa miguu kutoka kule kwenu, wapi kule panaitwa maeneo ya Kinondo, unaingia hivi ndani kama unakuja kule kwako, anaingia ndani ndani, kama unafahamu kwa Mario Chungura walikuwa wanavunja vunja mawe, na sisi kanisa liko hapa Dawasko hapa, anatembea kwa miguu, bibi nywele zote nyeupe, anatembea kwa miguu kutoka huko karibu na Kinondo, anakuja, iwe mvua iwe jua, anakuja na viatu vyake kavishika mkononi. Huyo utasimama naye mbele za Mungu ujieleze eti sikuwa na nauli? Tukimpenda Mungu itadhihirika. Kama bado mnanipenda sema amina, amina. Na ili uweze kufikia viwango hivyo, fika mahali tafakari mangapi Mungu amekufanyia. Tafakari mangapi Mungu amekutendea. Utapata sababu kwamba na mimi Mungu wa namna hii lazima nimshike, lazima nimpende. Sikiliza nikwambie, hata mwanadamu wenzako unayempenda kweli kweli, ukasikia anaumwa, anakuambia rafiki yangu njoo, hata kama mvua inanyesha utakwenda. Huyo ni mwanadamu wenzako. Njoo rafiki yangu, niko hoi kitandani, unaumwa hata iwe usiku wa manane utakwenda, kwa sababu ni mtu unaye mpenda. Tunayempenda, tukimpenda, yani uko tayari kugharimika kwa ajili yake. Sasa ikiwa tunaweza kufanya hivyo kwa wanadamu wenzetu, kwa Mungu si zaidi? Kama unanifuata vizuri sema amen. Hebu mpe mkono uliyekaa naye, mwambie kama unampenda Yesu lazima ushike amri zake. Mwambie tena, amri ya kujali ibada zote za kanisa ni lazima. Haleluya, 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 haleluya. Katika Zaburi ya 122 mstari wa kwanza, mwandishi mmoja wa Zaburi akasema, nalifurahia waliponiambia twende wapi? Anayempenda Mungu akisikia habari za kwenda nyumbani mwa Bwana anafanya nini? Anafurahi. Pima miaka ya leo ambapo upendo sio kwamba umepoa, umekwisha ndani ya watu. Leo Jumapili nikisema sasa tunaanza semina kesho Jumatatu mpaka Jumapili, tusikia Askofu amekosa hekima. Yaani tukalie tu kuja kusali wakati tunatafuta hela. Hawatajitokeza watu wa namna hiyo. Hivi anafikiri mimi nimetoka kijijini kuja kusali huku, si nimekuja kutafuta hela hapa? Jamani, ataenda kwa wazee wa kanisa, mshaurini askofu aende pole pole, vya Mungu havitaki haraka. Wako watakaojitokeza. Ndio kiwango cha kujua watu wameishiwa. Tumebaki na nembo ya Upentekoste, lakini Upentekoste halisi haumo. Sababu Mpentekoste hakuna kitu ambacho kingemzuia asiende nyumbani mwa Mungu wake kuabudu. Mtu yuko tayari anasema ni bebeni na mimi niende kanisani. Haleluya, haleluya. Siwezi kubaki nyumbani, hapana. Mimi nakumbuka nikiwa bado mdogo, nimeona wamama wengine wanakuja kanisani na mimba kubwa, wanajizalia kanisani Jumapili. Muda umefika na amekataa kubaki nyumbani, anasema nitasali mpaka dakika ya mwisho. Kanisani unasikia tayari uchungu unaanza. Wamama pale wanamzunguka, wanafunika funika nini, mtoto anazaliwa. Na wana majina wanaowapa.
Leo hii mtu ana mimba ya miezi 3, naweza kusema sisali mpaka nizae. Mningoje ngoje. Mimba bado miezi mingapi? Na anatakiwa azae mimba na miezi. Kwa hiyo hapa katikati miezi 6 yote hasali. Alafu akishazaa sasa anasema katoto kakomae kwanza. Maana kasipigwe na jua. Yaani tutoto wenyewe utafikiri tu midori midori, yani mtu anajiongeza tena miezi mingine 3. Sisali katoto kakomae. Hivi wewe ni kwa nguvu zako mezako katoto? Mbona wazazi wetu anabeba katoto kachanga, anaenda shamba, anarudi na kuni kichwani na katoto kachanga hamjawahi kuona? Wamekufa. Je, upendo wa Mungu umeenda wapi? Upendo wenu kwa Mungu umeenda wapi wapendwa? Hebu tumkumbuke Mungu, tukumbuke aliyotutendea. Tuangalie mambo aliyotutendea Mungu, tubadilishe mioyo, tumpende. Usije kusali kwa kuhimizwa, usije kusali ungoje kupigiwa simu, usije kusali kwa sababu umesemwa. Mwenyewe onyesha upendo wako kwa Mungu. Na alifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Hivi mna habari kuna watu ni Mpentekoste hajaja kanisani. Ukija kumuuliza mbona hujaja kanisani, anasema kwa jirani kulikuwa na Kwaresma. Mtoto wa jirani alikuwa anapata ubatizo. Wengine anaacha kuja kanisani eti mtoto wa jirani anapata ubatizo, eti kulikuwa na Kwaresma. Kwaresma na we Mpentekoste wapi na wapi? Si utoto kanisani. Hivi vitu mbona havikuwepo zamani? Vimekuwaje leo? Ni upendo umepoa, mwisho umekwisha. Unamshangaa mtu kanisani haji, lakini akiambiwa kuna kitchen party yupo na vijiko vyake viwili anapeleka kwenye kitchen party. Ukimuuliza mbona kanisani hujaja? Kuna shoga yangu alikuwa na kitchen party. Shenzi kabisa. Yaani kitchen party kuacha kuja kanisani kabisa, yani na akili zako timamu. Useme unaenda mbinguni, mbingu ya nani unaenda kwa design hiyo? Kuna mbingu ya mchezo mchezo kiasi hicho? Wazee wetu walioshika imani walikuwa wako tayari kufa hata kwa ajili ya imani. Haleluya. Nasema tena haleluya. Hebu tuache mchezo mchezo, tuache upuzi, tumaanishe kwenda mbinguni. Haleluya. Hebu nenda Luka kuonyesha. Niko nakupa hii amri ya kusali, ya kuja kanisani. Luka sura ya 2:49. Twende haraka haraka. Luka 2:49. Ndio.
Akawaambia, kwani kunitafuta?
Ehe.
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?
Asante sana. Hii ilikuwa ni siku moja Yesu amekwenda Nazareti na wazazi wake. Baada ya ibada, wazazi wamerudi nyumbani Nazareti, wanatafuta mtoto, hayupo. Na wakati huo Yesu alikuwa na umri wa miaka mingapi? 12. Wakahangaika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, uliza kwa majirani, wanahangaika. Mwishoni akasema turudi Yerusalemu. Wakarudi Yerusalemu, Biblia inasema wakamkuta Yesu yuko hekaluni, amekaa na wakuu wa makuhani na waandishi, anahoji maswali. Mtoto wa miaka 12 anauliza maswali ya akili. Mtu ambaye alijaa neno.
Yusufu na Mariamu wakatuma mtu, nenda kamwambie Yesu wazazi wake tuko hapa tunamtafuta. Sema, kwani ndugu zangu na wazazi wangu ni kina nani? Anamjibu yule mtu, sema ndugu zangu na wazazi wangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kufanya nini? Na kulishika. Hawa ndio ndugu zangu. Sasa sijui katika viwango hivyo wewe una undugu na Yesu. Maana yake hushiki hata neno, yani huna hata undugu naye. Anasema ndugu zangu ni wale wanaolisikia neno, wanalishika. Sio kulishika tu, maana yake wanaliishi. Lakini Yesu kwa kutokutaka kudhalilisha wazazi wake akatoka. Wakaanza kujishoboa shoboa. Unajua Yesu, tumeshangaika sana, tumekutafuta, yani tusumbua kweli tangu siku ile. Wewe ulibaki zako nyuma, tumeshaenda na kwa kina fulani, tumeuliza hamna. Wewe ulikuwa wapi? We Yesu, wewe unatusumbua. Yesu aliwauliza swali hili, maswali haya mawili: kwa nini kunitafuta? Swali la kwanza. Fikiria ni mtoto wa miaka 12. Kwa nini mnanitafuta? Swali la pili, hamkujua ya kwamba inanipasa. Hebu tuseme wote, inanipasa kuwepo wapi? Hamkujua kwamba inanipasa kuwepo nyumbani mwa baba yangu? Kama unanifuata vizuri, piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Yesu alikuwa na maana gani pale? Alikuwa na maana, kwa nini mnanitafuta huko kwingine huko? Mimi mkitaka kunitafuta, mnitafutie wapi? Mnitafutie wapi? Ndani ya nyumba ya Bwana ambapo ni kanisani. Naomba nikutume, niulizie watu wawili watatu uliokaa nao. Muulize, mpendwa, hivi wewe tukitaka kukutafuta tukutafutie wapi? Na kujibu, muulize, wewe tukutafutie wapi? Hivi majirani zako kule nyumbani watu wakija pale wakute kuna kufuri, majirani zako unafikiri watatoa ripoti gani kwa wale wageni? Hayupo mama fulani eh? Yuko wapi? Nenda kanisani. Ukiona kuna taarifa za namna ile, ujue wewe uko vizuri. Lakini walio wengi, uliza fulani hayupo eh? Ligi ya mbuzi. Hayupo nyumbani eh? Kuna banda la video hapo nyuma eh? Nenda kwenye hilo banda la video utamkuta Mpentekoste huyo. Mpaka majirani wanajua ili wakupate, nenda kwenye banda la video. Ni wangapi leo ambao wakitafutwa wanatafutiwa ndani ya nyumba ya Baba? Ni wachache mno. Hawa ndio wazishikao amri za Bwana. Wewe unayejua leo lazima niwepo nyumbani mwa Bwana, inanipasa. Haleluya! Nasema tena haleluya. Yesu aliposema inanipasa, maana yake nini? Inanipasa inamaanisha nini? Inanilazimu. Katika tafsiri ya Kiingereza sijui itasemaje. Ngoja niangalie na King James. Hapa sina tafsiri ya New International, nina King James. Ngoja niangalie kwenye King James nisikie nasemaje hilo neno inanipasa. Sisi tunajua ni kama kusema inanilazimu. Luka 2:49, and he said unto them, how is it that ye sought me? Wist ye not that I must be about my father's business? I must be. Must ni lile lile neno tuliloliona kwenye Kumbukumbu la Torati.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Kama Yesu ilimpasa kuwemo nyumbani mwa baba yake, sisi je? Waraka wa kwanza wa Yohana, twende haraka, sura ya 2. Kama Yesu ilimpasa kuwemo nyumbani mwa baba yake, sisi je, tunaojiita tunampenda Yesu, tufanye nini? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Kuna aliyeona atusomee mstari wa 6.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Ndio.
Amen.
Haleluya. Sema imempasa kuenenda vile vile kama yeye alivyoenenda. Maana yake kama Yesu alikuwa anajali vipindi vya ibada, na sisi imetupasa. Hapa ninazifundisha sheria za Bwana. Kanisa, tunaenda vizuri pamoja. Ni sheria ya Bwana, kama Yesu alivyoenenda, na sisi tuenende vile vile kama yeye alivyoenenda. Sasa tafakari mwenyewe. Leo hivi sasa umekuwa Mkristo wa Jumapili mpaka Jumapili. Huyo Yesu wako aliyekuwa na sali siku moja kwa wiki ndiye huyu huyu tunayemwamini sisi? Si ni Yesu mwingine? Ukiulizwa kidogo unanuna. Huyo Yesu uliye naye anayenuna nuna kama wewe ni huyu huyu tuliye naye. Maana Biblia inasema inatupasa kuenenda vile vile. Wapendwa, tusifarijiane. Kwenda mbinguni ni kuzishika amri za Bwana. Kwenda mbinguni ni kulishika neno lake. Tukifanya mchezo hapa tunabaki. Wewe upendo wa kwanza, upendo wa kwanza, upendo wa kwanza. Kumbuka ulipookoka wakati ule, namna gani ulivyokuwa unampenda Mungu. Kipindi kile umeokoka, ulivyokuwa unapenda ibada, unapenda maombi, unapenda mafundisho, unawapenda watumishi wa Mungu. Leo ule upendo umeenda wapi? Tujirudi, tufanye kama Yesu alivyoenenda. Tukiangalia hata kanisa la kwanza, sina muda wa kusoma. Kanisa la kwanza, Biblia inasema kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu. Kwa moyo mmoja wanadumu ndani ya hekalu. Tunatamani tuone kanisa letu tunabadilika. Watu tukifika mahali tunampenda Yesu. Kama tunasema ibada ni saa 3, utakuta saa 1 watu wako hapa wanamlilia Bwana. Tukisema ibada ni saa 1, saa 11 watu wako hapa wanamlilia Bwana. Ifike mahali, ikifika Jumamosi watu wanahamia kanisani, wanagaagaa mbele za Bwana, wanashinda ndani ya nyumba ya Bwana. Lazima tuone mbingu zitafunguka kwa ajili yetu. Leo hii kusali shida, kuhudhuria vipindi shida, maombi shida, kila kitu kubembelezana. Alafu tuseme Mungu tutendee haya na yale. Ya nini? Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Haya mambo mengine ni nini? Ni ziada, tunazidishiwa. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu. Kanisa, Mungu atubariki. Nasema tena, kanisa, Mungu atubariki. Somo letu linasema nini? Vigezo vya kumpenda Yesu. Na leo nimefundisha kigezo hiki kwamba kama unampenda Yesu tutakujua namna gani? Unazishika amri zake. Na amri zake zimo katika nini? Neno la Mungu.
Nikasema ni vizuri uwe na Biblia, ili ndani ya Biblia kuna neno la Mungu. Hii Biblia ndiyo neno la Mungu. Na usione haya kutembea na Biblia. Ukiona haya ujue basi una matatizo. Na tukaangalia ndani ya neno la Mungu, tumeangalia amri hii moja kwamba tukiishika tumelishika neno lake. Amri gani tumeiangalia? Amri ya kuhudhuria ibada zote za kanisa. Jamani, kuhudhuria ibada za kanisa ni ombi au ni amri? Na yule asiyekuwa anahudhuria ana kigezo cha kumpenda Yesu? Si yupo? Yupo. Jumapili ndiye anakuja, anacheza ainuliwe Mungu wetu, anaruka anaruka, jasho linamtoka. Bible study hayupo, kwenye maombi hayupo. Jumapili ndiye anakuja, ananengua nengua, anaruka ruka. Tunaangalia tunasema mwenzetu yuko mochwari. Vigezo, usicheke, vigezo vya kumpenda Yesu imekupasa kuwemo nyumbani mwa baba yako. Tenga muda uwemo nyumbani mwa baba. Furahia ukiwemo nyumbani mwa baba. Furahia, furahia, sikia kufurahi kuwemo nyumbani mwa baba.